We are the world, sisi ni ulimwengu. I think watu wengi wanaofahamu huu wimbo ni moja kati ya wimbo ambao ulitamba sana duniani. Sasa wimbo huo ulitoka kwa hisani na mwanzoni ulirekodiwa na kikundi kikubwa cha USA for Africa mnamo mwaka 1985, uliandikwa na Michael Jackson na Lionel Richie na ulipikwa na mkali Quincy Jones na Michael Marshall. Na albamu hiyo ya Tuko Ulimwenguni ilifanya poa sana na hata mauzo yalizidi nakala milioni 20. Na ni albamu ambayo ilikuwa bora kwa kuuza duniani, na albamu hiyo ilimfanya mkali Michael Jackson kuvunja rekodi ya kujaza kwenye show yake iliyovunja rekodi kwa kutumbuiza na ngoma hiyo. Sasa kwa karne yetu hii wapo wakali ambao wanaumiza kichwa sana kwenye upande wa shows akiwa kwa stage. Mojawapo ni mkali Travis Scott. Huyu mwamba alivunja rekodi kwenye tamasha kubwa na maarufu la mziki wa hip hop liitwalo Rolling Loud ambalo hufanyika kila mwaka Hard Rock na kuwakutanisha mastaa wengi huko Florida, Marekani. Sasa msanii Travis Scott ndiye msanii anayetajwa kuwa amefanya vyema mwaka huu kwa sababu alikuja kitofauti kwenye stage na kwa surprise mashabiki kwa kuwaimbia nyimbo kali ambayo haijatoka bado na kuwafanya mashabiki wawe na furaha sana na waisubirie kwa hamu ngoma hiyo ambayo huenda ipo kwenye albamu mpya ya Travis Scott ambayo inatoka hivi karibuni. Kwa maoni na ushauri, drop comment yako ili tuendelee kusomana kimtindo. Mimi naitwa Wahid Boy. Usisahau kusubscribe kisha unabonyeza alama kengele ili uwe wa kwanza kupata habari ndani ya masaa 24. Until next time, bye bye.